Ukiwa ofisini huku nyumbani, vijana wengi wanakuwa na mtindo wa kulalamika, wanalalamika sana, yani kuliko kujenga taifa, wao wako kwenye upande wa kulalamika.
Yapo, of course nimesikia malalamiko mengi, masuala ya sanaa na vitu kama hivyo, filamu, masoko na nini. Tumeyasikia. Kuna mahala labda kidogo hatukuwa tumeweka mambo vizuri huko nyuma ya kuanzia mashuleni, kuanzia elimu ya msingi kabisa, na hii waliokuja kutuvuruga walikuwa ni wakoloni. Kwa kipindi tulifanya takwimu tukakuta kwamba shule zinazofundisha sanaa za kuchora ni 34 nchi nzima katika ngazi ya O level nadhani form 1 mpaka form 4.
Nacho.
Unajua wakati wa ukoloni kulikuwa kuna shule zimegawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza ambao ni shule bora zilikuwa za wazungu, kundi la pili zilikuwa za Waasia na kundi la tatu ndio za Waswahili. Sasa hili kundi la kwanza na la pili waliweka hiyo mifumo ya sanaa. Ukiangalia hata vyuo ambavyo vinakuja kufundisha sanaa ni vyuo vitatu tu katika ngazi ya vyuo. Chuo ni Tasuba pale, kuna UD, idara sanaa bunifu, kuna UDOM, na UDOM bado ni chuo kipya kabisa.
Yeah,
Ukienda katika mpira nako ndio hivyo. Sasa hivi tumeshaanza kuongelea masuala ya academy na vitu kama hivyo.
yeah, ndio.
Kwa mfano tukienda upande wa filamu, sheria ambayo tunaitumia hadi leo hii ni mwaka 76.
Ndio.
Ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1930. Baadaye mwaka 76 tukawa tuna sheria nyingine. Bado ni ya kizamani, kwa hiyo tunajaribu kuweka sheria nyingine sasa hivi ambayo itakuwa ni mwaka ndani 21, 22.
21, 22.
Inategemea kwamba itakamilika lini. Hiyo sasa tunategemea kwamba itajikita zaidi katika masuala ya promotion katika filamu na vitu kama hivyo.
Na
Bado kuna mahala ambapo tunahitaji kuboresha zaidi.
sawa sawa.
Lakini pia nawasifu kwa sababu pamoja na hayo yote vijana wanaofanya vitu wanapambana kwa kweli.
Wanapambana.
Gabu mwenyewe kwa mfano wewe una tuzo kibao, sijui una tuzo ngapi, lakini unazo za kutosha.
Kiukweli watu hawapendi kulisikia hili, lakini anapotakiwa mtu kupona basi kama inabidi kupewa dawa au sindano achomwe tu.
Yeah. Yeah.
Mimi sijui, lakini kwa tuzo naona mimi ninazo nyingi sana na tuzo nyingi sana toka tuzo zinagaiwa Tanzania, best male actor ni mimi.
Yes. Sawa sawa. Sawa. Yes. Sawa sawa.
Yeah, kwa nchini hapa na nje ya nchi nimechukua tuzo kama tatu hivi.
Yes. Sawa. Nchi gani hiyo?
Rwanda mara mbili na Burundi mara moja.
Kuna mahali ulienda ukapata degree ya kuigiza. Ni kipaji.
Hapana, ni kipaji of course.
Si unaona?
Ingawaje nilipita Tasuba kidogo kubrush, sawa.
Mazingira magumu hayo. Kubrush brush. Tanzania inasemekana ndio nchi ya pili kwa kuzalisha filamu nyingi zaidi, wingi wa filamu Afrika ukiacha Nigeria.
Afrika.
Kwa mfano kwa mwaka wa fedha ambao umeisha mwezi Juni hapa, tunakadiria takriban sekta hii izalisha ajira 25,000. Mwaka 2018 katika sekta ambazo ziliongoza kwa ukuaji kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Fedha nadhani, mwaka 2008 sekta ya sanaa iliongoza kwa sababu ile kasi ya ukuaji ilikwenda kwa asilimia 13.5. Kwa hiyo ilizidi sekta nyingine zote.
Kutoka
Kutoka asilimia 6, yani miaka mitano nyuma ilikuwa ni asilimia 6.5, ikavuka ikaenda zaidi ya mara mbili mpaka asilimia 13.5. Kwa hiyo ndani ya miaka michache ikawa imedouble ile kasi. Sasa mwaka jana ndio tulifika asilimia 11.3 nadhani kama sikosei, au nukta tano, sikumbuki vizuri.
Changamoto kubwa waliokuwa nayo watu wanalalamikia soko, na wanalalamikia soko kwa maana ya kuwa wanashindwa kuproduce zile product zenye value kubwa, kwa sababu hata wenyewe wanaona tutamuuzia nani.
Yes. Sawa sawa.
Swala la biashara, bodi sasa hivi iko katika programu ya kutaka elimu ya sanaa ianzie chini from the structure, ili tupate mafilmmaker wenye weledi mkubwa, industry ikue.
Yes. Sawa sawa.
Swala la soko sio jukumu la bodi, ni swala la wana industry wenyewe.
Sio jukumu letu kwa sababu ukiangalia sheria ambayo imeanzisha, msingi wa sheria yetu ilikuwa ni kudhibiti. Kwamba sasa hivi unajua hatuwezi tukasema tutadhibiti tu, tunaangalia pia namna ya kupromote. Kwa hiyo sheria hizi tumekuwa tunakwenda tunazibadilisha mara kila baada ya muda fulani.
Hizi
Tunataka tuanzishe kitu kinaitwa, wazungu wanasema incentives, kitu ambacho kitafanya mwekezaji kutoka Ulaya, kitu gani ambacho kitamvutia aje awekeze Tanzania na asiende Kenya. Unajua kwa sheria iliyoko sasa hivi kwamba sheria sasa hivi haifungui sana huo wigo, lakini sheria tutakazoziunda tutaanzisha kitu kama hicho ambapo kutakuwa kuna vitu ambavyo kwa lugha ya kigeni wanaita Rebates.
yaani kwa nini Tanzania?
Serikali imetenga fungu. Nadhani hivi karibuni mwezi huu nadhani inakuja kuzinduliwa, kuna bilioni 1.5. Itakuwa ndio yani kwa ajili ya kusapoti filamu. Lakini pia hata sisi bodi kama bodi tuna fight, kuna hela ambayo tunatafuta ili tuseme kwamba tutawekeza kwenye filamu.
Mimi mheshimiwa nikupongeze sana kwa juhudi ambazo unazifanya so far, mko mbali sana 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 sana.
Yes. Nakushukuru bwana.
Na kwa mujibu wa target zenu, mimi binafsi naiona industry yetu baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa tuko mbali sana.
Yes.
Katika madistributor baadhi yao kuna watu wananunua movie, bei ya movie ambayo bei wanaotumia kununulia movie ni sasa bei haitoshi hata kuilisha production kwa siku moja.
Yes. Hapa inabidi ile.
Mtu ananunua movie kwa 700,000. Lakini mimi nishaona production kwa siku mnakula chakula 800,000. Sio kuwalipa watu, chakula tu mnakula 800,000.
Sababu hilo swala unasema bwana tumeshaliona ndugu yangu. Ni swala ambalo tunalifahamu na hata sisi linatunyima usingizi kwamba unatengeneza kazi yako unakwenda sehemu unapewa 800,000. Sisi tunakuwa tunaanzisha utaratibu wa kusambaza distribution, yani na sisi tunakuwa sitaki niseme kwamba tunakuwa distributors, lakini tunakuwa tuna mahala ambapo wasanii wanaweza kukimbilia kupeleka kazi zao.
Okay. Okay.
Kwa mfano sasa hivi tunaanzisha app ambayo itakuwa ni online distribution, kama vile unavyoongelea Swahili Flix, unapoongelea Kipaji app.
Kipaji hapo.
Sasa sisi kwa sababu ni serikali,
Unagonga hivi yani point ikiwa kubwa kwa mheshimiwa.
sisi hatufanyi biashara, tunatoa huduma. Kwa hiyo hela asilimia 90 asilimia labda pengine 70, yani asilimia kubwa ya hela itakayouzwa ni ya kwako wewe. Tukishaanzisha kitu kama hicho, wasanii watapata mahali pa kukimbilia. Kwa hiyo ni hatua moja, lakini pia wizara kama wizara nayo, mimi sio msemaji wa wizara, lakini nitaongea kwa kifupi tu kwamba nao inaanzishwa pia app kwa kushirikiana na kampuni fulani ambayo sitaitaja hapa.
Okay. Apart from hii app ya bodi, kutakuwa na app tena ya mamu.
Yes. Yes. Kwa hiyo app zitakuwa mbili, moja ya wizara, moja ya bodi.
Moja ya bodi.
Mapapa wanakuwepo muda mwingine au hilo limetizamwa kiundani?
Sasa hiyo hiyo sisi wenyewe sasa hapo lazima tuwe bandidu. Hatuwezi kuruhusu ujinga ujinga.
Kabisa.
Kama unajua sasa hivi ukiangalia kilio kikubwa ni masoko, wapi pa kuuzia kazi
Sawa.
Masoko yeah.
zako. Wapi unauza kazi zako. Kwa ile app sasa, kwa sababu tutakuwa na wasanii, ni wasanii wetu wenyewe watatusaidia kuitangaza, sababu issue ni kuitangaza kusudi watu wanaposubscribe kwa wingi, ina maana hela ndio inakuwa kubwa. Kwa hiyo hela ikiwa kubwa, yule msanii ndio anapata hela
Yes, yeah.
Ndo anafaidika
kubwa zaidi. Wataalamu wangu wa ICT wako kazini na wanaleta ripoti mara kwa mara kuona kwamba wamefikia katika lile zoezi.
wamefikia wapi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mheshimiwa, nataka kuniambia kabla hatujapindua huu mwaka mambo yanaweza kuwa mazuri.
mimi nataka niamini hivyo, hata mwaka itakuwa ni mbali. Mimi nadhani kesho kutwa tu hapo.
Na sisi tunahitaji mawazo mapya, sio viongozi wapya, mawazo mapya.
Yeah. Mawazo mapya. Changamoto zipo tunazikubali, lakini pia efforts za kuweza kubadilishana kukabiliana nazo pia nazo zipo. Natamani kwamba baadaye mimi kwamba Gabo aniletee 50,000 ya kulipia kibali, mimi nimwambie bwana kuna milioni 200 hapa, njoo chukue nenda katengeneze filamu.
Yeah. Ndio inavyotakiwa.
Yaani
Mheshimiwa.
tuwe tuna fungu ambalo liko pale kwa ajili ya kusapoti hizi project za wadau. Lakini sasa bado kwa sababu taasisi yenyewe bado ni changa, hatujafika huko, ndio maana sasa tusameane tu kwamba bado tutaendelea kutoza toza hizo 50,000, 100,000 ngapi.
No, niko mbili.
Bodi inaweza ikampa Gabo milioni 200, alafu Gabo akaita filamu ya milioni 8.
Tunataka kwanza
Nyingine akaenda kumalizia bati huko kwake. Sasa anaenda kuoa.
kuanzia kwenye topic, kuanzia kwenye theme yenyewe, kuanzia kwenye story, tunataka story za aina gani? Hapo pia tunaanzia hapo. Tunataka story ambazo kwamba kazi, kwa sababu tunategemea itakwenda international, inakwenda kuitangaza nchi. Unaongelea kazi kwa mfano filamu nyingi ambazo tunaziona katika ambazo wazalishaji wetu wanafanya, sio mbaya, ni nzuri, lakini tunataka tutoke zaidi ya hapo.
Mtu ana stress anakwenda baa au jini akivuka barabara lazima aangalie magari.
Nyingi anaangalia kuna huko asije akagongwa na magari.
Vipi kuhusiana na wasanii wadogo ambao moja, kazi zao huenda kawa wanatoa kazi lakini zisifike sehemu ambayo wao wanataka.
Yeah.
Sijajua ni kwa sababu gani, aidha kazi hazina ubora ama la wanafikisha kazi alafu watu wana concentrate sana na hawa akina Gabo kuliko wasanii wachanga.
Hatuwezi kukuonea huruma eti kwa sababu wewe mdogo. Lazima tukupe madini Joto.
Lakini nashangaa kuna kila kikundi
Ni kweli soko likopeshi.
Lazima tukupe madini kwamba ukifanya hivi na hivi na udogo wako utafanikiwa.
wanatengeneza movie yao.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Yaani pamoja na kwamba wewe ni mdogo, lakini lazima ufanye kitu hivi na hivi ndio unafanikiwa.
Ufanye kitu
Bwana mheshimiwa, shukrani sana bwana.
Haya bwana.
Sisi tunashukuru sana.
Haina shida, haina shida. Haina shida. Na hongereni sana.
Shukrani sana.
Jambo jema sana ilipata mahali tupige story.
Asante.
Elezea yale ambayo tunadhani kwamba Watanzania wanahitaji kuyafahamu. Kwa kweli jambo jema sana.
Sawa sawa.
Wala msi siku nyingine mimi nitakuja na langu jambo mnialike.
Basi hamna tabu. Tutakuandalia rafiki yako Masudi Kipanya.